وكلا نقص عليك من أنباء الرسل ما نثبت به فؤادك وجاءك في هذه الحق وموعظة وذكرى للمؤمنين.
Na yote tunayokusimulia katika habari za mitume ni ya kukupa nguvu moyo wako. Na katika haya imekujia haki na mawaidha na ukumbusho kwa waumini.
Sasa umewadia wakati wa kipindi Tuwaigize katika Nyendo Zao. Ungana nasi ili upate kufahamu mifano yao iliyo bora.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah waliyus salihin. Wa ashhadu anna sayyidana wa azimana wa habibana wa qurrata a'yunina wa tabiba qulubina wa nura absarina Muhammadan abduhu wa rasuluhu as-sadiqul amin imamul anbiya'i wa sayyidul mursalin. Allahumma salli wa sallim wa barik wa karrim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali baitihi at-tayyibin at-tahirin wa ala sahabatihi al-ghurr al-mayamin wa ala man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin wa sallama tasliman kathira. Allahumma salli wa sallim ala nuril anwar wa sirril asrar wa tiryaqil akhyar wa miftahi babil yasar sayyidina Muhammadin al-mukhtar wa alihi al-athhar wa ashabihi al-akhyar adada ni'amillahi wa ifdalihi. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad ma sama sa'im wa qama qa'im. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin habibir rahman wa sayyidil akwan الحاضر مع من صلى عليه في كل زمان ومكان وعلى آله وصحبه وسلم في كل آن. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى: ومن يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء وحسن أولئك رفيقا. فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pamoja na kumtakia rehma na amani kipenzi chake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, tukiwa katika kipindi Tuwaigize katika Nyendo Zao, tukisimama katika aya hii ambayo tumeisoma, tupate mifano moja miwili ambayo itatupatia miongozo namna gani tuwaigize katika maelezo ambayo yafungamana na hii aya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika viumbe wake pana watu amewachagua akawabebesha majukumu ya kutumikia risala yake, nao ni annabiyin, ni manabii alayhimus salam. Manabii alayhimus salam wao ni viumbe ambao wamechaguliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuifanya kazi ya da'wa, kuwalingania watu na kuwafahamisha watu kwamba Mungu ni mmoja, hana mshirika wake, ambapo ni kazi si ndogo, bali katika kazi mzito, bali katika watu ambao wana mitihani mikubwa zaidi kuliko watu wengine wowote katika dunia hii ni al-anbiya, kama Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam alivyotuambia katika hadithi yake, ashaddu nnasi balaan al-anbiya thumma al-amthal fal-amthal, yani watu ambao watakuwa ni wenye kupata mitihani zaidi ni al-anbiya alayhimus salam, kwa sababu kazi walioibeba ni kubwa. Ndio ikawa daraja ya kwanza katika viumbe wote ni al-anbiya. Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam wakati alipokuwa azungumza kuhusu watu ambao watapatiwa uwezo wa kuweza kuwaombea wengine siku ya Kiyama, daraja ya kwanza Mtume alitaja ni al-anbiya, shafi'u Allahu yawm al-qiyamati thalath, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawapatia uwezo wa kuweza kuwaombea watu, kuwashufaia watu siku ya Kiyama, watu sampuli tatu. Sampuli ya kwanza ni al-anbiya, kisha baada ya al-anbiya ni al-ulama, al-ulama al-amilina biilmihim, wanazuoni wasomi wenye kuitumikia elimu yao, ambapo ndani yake kupatikana daraja tofauti tofauti katika hao al-ulama al-amilina biilmihim, kwa sababu tukisema ni alim tu, msomi peke yake, wasomi ni wengi, bali wenyewe wakwambia hakuna msomi zaidi ya Iblis. Iblis ni msomi kuliko watu wote, lakini ikawa ni al-ulama, kumetiwa alifu na lamu kwanza, bimaana kuoneshwa ni wanazuoni fulani, wasomi fulani, si kila msomi, si ulama. Mtume leo angelisema ni al-anbiya thumma ulama, hapo kuna matatizo. Lakini aliposema al-ulama, ina maana ni wanazuoni wenye kuitumikia elimu yao. Thumma shuhada, kisha ni mashahidi. Hizi ni daraja ziko kwetu sisi binadamu. Wacha na mtu ambaye atakuwa ni mwenye kusema kwamba watu wote ni sawasawa, sisi sote tutokana na Adam na Adam atokana na mchanga. Ndio, sisi sote ni sawasawa kwa sababu baba yetu ni mmoja, mama yetu ni mmoja, baba yetu ni Adam, mama yetu ni Hawa. Lakini kwa daraja mbele za Mungu sisi ni tofauti. Hata hao mitume daraja ya kwanza wao pia hawako sawa. Tilka ar-rusulu faddalna ba'dahum ala ba'dhin minhum man kallama Allah. Hao ni mitume ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema tumewafadhilisha baadhi yao kuliko wengine, miongoni mwao pana wale ambao walizungumza na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tayib, ikiwa tumelielewa hilo la kwamba pana daraja tofauti tofauti kati ya watu, na daraja ya kwanza ni manabii alayhi salam, sisi wakati tukiishi katika hali zinazotupitia katika maisha yetu, wakati tukiishi katika hali zinazotupitia katika maisha yetu, tumesema hali moja katika hali nane ni furqa, ni watu kuepukana. Na kuepukana tulisema kuna maelezo sampuli mbili. Kuna kuepukana kwa kuachana kwa wanandoa, kuna kuepukana kwa kuteta walioshikana. Hii ni sampuli ya kwanza. Kuna kuepukana kwa huyu mmoja kusafiri kwenda nchi nyingine ama mji mwingine. Hii ni sampuli ya kwanza ya kuepukana watu baada ya kwamba walikuwa pamoja kisha wakawa tofauti, wakawa wako mbalimbali. Sampuli ya pili, kuna kuepukana kwa kuondoka wenzetu ama baadhi yetu kwa kutangulia katika darul akhirah, kwenda katika maisha ya barzakhi, yani kufariki dunia, mtu kufa, ambapo ndio maisha ya mwanadamu yanavyokwenda. Mwanadamu yuhawalu an qaribin min qusurin muzakhrafatin ila baiti turabi, atahamishwa kwa muda wa karibu kutoka katika jumba lililopambwa kwa kila aina ya pambo, apelekwe katika nyumba ya mchanga, katika kaburi. Razaqana Allahu wa iyyakum husna al-khatimati 'inda al-maut. Mwenyezi Mungu aturuzuku mwisho mwema. Sasa wakati wanapoikumbuka hali kama hiyo, huja katika mawazo yao ni watu gani ambao wataweza kuwa na wao siku ya Kiyama.
Yani nyoyo zao huwa zikiteketea, huzuni huwa zimejaa kwa kujua kwamba daraja ya kwanza ni manabii. Hao manabii sisi tutawapata vipi siku ya Kiyama tuweze kuwa karibu na wao? Na haswa ikija sasa tukizungumza masala ya mahaba, kwamba mtu amejaa ndani yake mahaba ya kumpenda Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Mara nyingi usingizi huwa ukipotea, ama akilala akifumbua macho yake, akifungua macho yake tayari yeye afikiria aina minni birasulillah, mimi niko wapi na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Lakini hii ni ule ambaye kwamba zaraa almahabba, budhur almahabba zaraa fi qalbihi, yani zile mbegu za mahaba ya kumpenda Mtume amezipanda kisawa sawa katika moyo wake. Huwa akonda, hana raha, kwa sababu akikumbuka kwamba hawa ni watu ambao tukishaondoka hapa duniani siku ya Kiyama watakuwa a'la illiyin, a'la faradis aljinan, ile alfirdaus al'ala, jannatul firdaus ile ya juu kabisa, ndo atakao kuweko Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kabla ya kutoa mfano ambao twafaa tuuigize, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya tuliyosoma azungumza akisema, waman yuti'i llaha warasula, yoyote ambaye atamtii Mungu na mtumi, faulaika, basi hao, ma'al ladhina an'ama Allahu alayhim, watakuwa pamoja na wale ambao Mwenyezi Mungu amewaneemesha. Faulaika ma'al ladhina an'ama Allahu alayhim, hoyo siku ya Kiyama atakuwa pamoja na wale ambao Mwenyezi Mungu amewaneemesha, wale ambao tuomba sisi katika swala wakati tukisoma Fatiha tukisema ihdina sirata almustaqim sirata alladhina an'amta alayhim, tuongoze ndia ilo ya sawa iliyonyoka, ndia ya wale uliowaneemesha. Sasa mtu yoyote ambaye atamtii Mwenyezi Mungu na atamtii Bwana Mtume Muhammad, siku ya Kiyama atakuwa pamoja na wale ambao Mwenyezi Mungu amewaneemesha. Wapi ya Rabbi uliowaneemesha? Asema minan nabiyina, katika manabii alayhi salam, wasiddiqina, wale wa kweli, washuhada, na mashahidi, wasalihin, atakuwa pamoja na wema, wa hasuna ulaika rafiqa. Hakuna watu ambao ni bora zaidi kuwa na wao zaidi ya hao. Wa hasuna ulaika rafiqa. Dhalika alfadlu min Allah, hizo ni fadla kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hizi ni aya ama hili ni aya katika jumla za aya ambazo ziko katika Qur'ani zinazotupatia mwangaza wakati sisi ikiwa tutaka kuwa pamoja na watu wakubwa kama hao siku ya Kiyama, tena peponi, ni tujipinde na tujikaze katika kumtii Mwenyezi Mungu kwa yale anayoyataka na kuyaepuka yale aliyoyakataza, na kuyapokea kwa mikono miwili na kwa viungo vyetu vyote na kwa moyo mkundufu yale aliyokuja nao Sayyidul Khalq alayhi afdalu salatu wasalam, yale aliyokuja nayo Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Tukitoa mfano katika mifano ambayo twafaa tuigize, tutolewa visa viwili maarufu, vyote ni vya masahaba na vyote ni wakati wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Kisa cha Al-A'rabi, mbedui aliyekuja msikitini kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, na kisa cha khadimu Rasulillah Sayyidina Thauban. Hivi ni visa viwili maarufu ambavyo mara nyingi huwa vikizungumzwa na ni mfano bora katika mifano ambayo itatupatia miangaza ya kwamba kwanza sisi tutakiwa tuishi kama hawa, Kwamba kila sana wakati tufikirie hali zetu sisi siku ya Kiyama tutakuwa na kina nani karibu. Mosi. Pili, tupate miangaza katika visa hivi na mfano wa visa kama hivi, kwa kuwa mahaba yetu kwa Mungu na mahaba yetu kwa kipenzi cha Mungu Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam yako kiasi gani. Kisa cha Al-A'rabi, cha mbedui aliyekuja katika msikiti wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, na Mtume akawa yuwatoa khutba. Alipoingia yule mbedui pale pale aliuliza, mata saa ya Rasulullah, qiyama ni lini ya Rasulullah? Mtume alayhi salatu wasalam hakumjibisha suala kwa jibu, bali alimjibisha suala kwa suala. Alimuuliza, wamadha a'dadta laha, hicho qiyama umekiandalia nini? Yule Arabi mbedui akajitizama nafsi yake. Unajua kuna masomo kati yako wewe na nafsi yako yaendelea ndani kwa ndani, hakuna anayekujua isipokuwa ni wewe mwenyewe na nafsi yako. Mimi katika sala na matatizo, katika saumu na matatizo, katika mambo chungu mzima ya kheri na matatizo, najijua mwenyewe nafsi yangu. Yule mbedui akawa yuwazungumza na nafsi yake akimwambia, ya Rasulullah, hicho kiyama nilichokiuliza sikukiandalia kwa kuswali mno wala kwa kufunga mno wala kwa ibada nyingi, bal qiyama nimekiandalia kwa kumpenda Mungu na mtume, hubbullahi wa rasuli, kumpenda Mungu na mtume wake. Usisahau aya tuliyoisoma, waman yutii llaha warasula faulaika maa alladhina an'ama Allahu alayhim minan nabiyina wassiddiqina washuhada wassalihin wa hasuna ulaika rafiqa, kwamba nimekiandalia qiyama ya Rasulullah kwa kumpenda Mungu na mtume wake. Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam akasema kumjibu yule mbedui akamwambia, almar'u ma'a man ahabba, almar'u ma'a man ahabba, mtu siku ya kiyama atafufuliwa na yule aliyempenda, yule anayempenda katika dunia hii kwa mapenzi ya dhati, basi ndiye atakayefufuliwa naye siku ya kiyama. Waliokuweko masahaba ridwanullahi ta'ala alaihim ajma'in walisikia yale mazungumzo yaliyokuwa yakijiri kati ya huyu mbedui na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Ameuliza, akaulizwa, akajibu, akapatwa natija. Manake lini kiyama? Suala la mbedui. Umekiandalia nini kiyama? Ni suala la Bwana Mtume Muhammad. Jibu la mbedui, sikukiandalia kiyama kwa kuswali sana wala kufunga sana, bal kwa mahaba ya kumpenda Mungu na mtume wake. Natija iliyopatikana, Mtume amwambia mtu siku ya kiyama atafufuliwa na yule anayempenda. Katika waliokuweko kawa yasikia hayo maneno, mazungumzo yaliyokuwa yakiendelea. Mmoja wapo ni Sayyidina Anas ibn Malik al-Ansari, mmoja katika waliomtumikia Bwana Mtume Muhammad sana katika maisha yao. Muda wa miaka 10 yeye yuko katika khidma ya kumtumikia Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Sayyidina Anas asema, ma farihna bihadithin baada alislam, hatukufurahishwa sisi na mazungumzo baada ya kufurahishwa na Uislamu kama mazungumzo haya yaliyojiri kati ya huyo mbedui na Bwana Mtume Muhammad. Mazungumzo haya, almar'u ma'a man ahabba, mtu atafufuliwa na yule anayempenda siku ya Kiyama, ni mazungumzo yaliyotufurahisha baada ya Uislamu, hakuna zaidi ya hayo. Wa inni ushhidu Allah, Sayyidina Anas asema, na mimi namshuhudisha Mungu, anni uhibbu Allah, kwamba mimi nampenda Mwenyezi Mungu, wa rasulahu, na nampenda mtume wake, wa Aba Bakarin, na nampenda Aba Bakar, wa Umar, na nampenda Umar, wa in lam a'mal bi a'malihima, hata kama sikufanya mfano wa amali zao, lakini nawapenda. Yani hata kama sina mfano wa amali za Abu Bakar, sina mfano wa amali za Sayyidina Umar, lakini nawapenda. Sayyidina Anas hapa pana malmah, pana maana ya uketo ya undani. Ukipeleleza Kwamba sisi twahitaji tutakaowaigiza katika nyendo zao. Ilikuwa tosha uhibbu Allah wa rasulahu, lakini kwa nini aongeze wa Abu Bakar wa Umar? Kwa sababu pana watu twafaa sisi tuwaigize katika nyendo zao. Mahaba ni makubwa kwa walioishi na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Mahaba ni makubwa kwa hata wale waliokuja baada ya Bwana Mtume Muhammad kuondoka, yani katika tabi'in. Tutakuja kutoa mfano mfupi wa Sayyidina Hasan al-Basri. Lakini kabla ya kufika huko turudi katika kisa cha pili. Kisa cha pili ni kisa cha khadimu Rasulillah Sayyidina Thuban. Sayyidina Thuban mahaba yake yalikuwa makubwa kwa Bwana Mtume Muhammad, na mahaba yao kwa Bwana Mtume Muhammad kwa kuwa ni makubwa, ilikuwa kila sana wakati wakienda wakiushuhudia uso wake unaomemetuka nuru alayhi salatu wasalam. Ya Rabbi salli alayhi. Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, siku hiyo wanavyotuelezea ulama, alitoka asubuhi akarudi usiku. Sayyidina Thuban siku mzima akawa ameketi, hakuonana na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Mtume alayhi salatu wasalam akirudi wakati wa jioni, ampata Sayyidina Thuban yuwalia yuwalia yuwalia. Mtume atoe suala, aulize, amwambie ma yubkika ya Thuban, kipi kinachokuuliza ya Thuban? Asema la ya Rasulullah, hakuna kitu ila leo umeondoka kuanzia asubuhi, mchana mzima umepita, umerudi sasa hivi usiku. Hiki kipindi hiki nilichokukosa mimi kimenitia huzni, au hashatni, kimenitia huzni na kutamani sikuone siku mzima ya Rasulullah. Yakaja mawazo na taswira ya siku ya Kiyama kwamba wewe utakuwa a'la faradisi aljinan, utakuwa katika daraja ya juu kabisa katika pepo ya Rasulullah. Mimi ikiwa nitakuwa peponi nitakuwa niko katika daraja za chini. Nitakuwa niko wapi mimi na wewe ikiwa leo siku mzima ya duniani sikukuona, nimekuwa katika hali hii? Je, siku hiyo ambayo Mwenyezi Mungu atuambia katika Qur'ani, wa inna yawman 'inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'uddun, siku moja tu ya siku ya Kiyama mbele ya Mola wako ni kama mfano wa alfi sana, wa miaka 1000, mimma ta'uddun, katika siku wanazoziwanga, katika siku wanazozihisabu. Utakuwa katika hali gani ya Rasulullah? Al-Imamu Ali bin Muhammad al-Habshi asema, fi jannatin ma shaqani min wasliha illa likawni al-hibbi fiha khayyama ma zamzama al-hadi bidhikri naziliha ma zamzama al-hadi bidhikri naziliha illa wa an'ashani idha ma zamzama famata araha lathiman liturabiha ya laitani liturbi dhalika althuma rifqan biqalbi fi alhawa muta'alliqin bimatami'in yarju biha an yukrama. Asema fi jannatin, katika pepo, ma shaqani min wasliha, mimi haikunitia shauq ya kuikimbilia pepo na kuitaka pepo na kufanya ibada kwa wingi wakati wa usiku, kufunga mchana, illa likauni alhibbi fiha khayyama, isipokuwa ni kwamba kipenzi cha roho yangu ametia khema katika pepo. Yani mimi si swali kwa sababu nipate pepo, kwa sababu peponi pana anharu min asalin, pana mito ya asali, pana mito ya maziwa, pana mito sijui ya maji, pana mito ya tembo, sijui pana hurul ain. La hasha wakal, mimi nafanya bidii nipate pepo kwa sababu likauni alhibbi fiha khayyama, kwa sababu Bwana Mtume Muhammad yuko ndani ya pepo. Nikitetezeka, nikitokwenda peponi, wal iyadhu billahi, Mwenyezi Mungu atuhifadhi, nishamkosa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Sasa Sayyidina Thuban amwambia Rasulullah, utakapokuwa uko peponi, utakuwa a'la faradisi aljinan, nitakuwa na wapi Rasulullah?
Ndio kukateremka aya kama hizi na Mtume kumwambia kwamba mtu atafufuliwa ama na mtu atakuwa na yule ambaye yuampenda siku ya Kiyama peponi ya Thauban. Waman yuti'i ar-rasula faqad waman yuti'i Allaha war-rasula faulaika ma'a alladhina an'ama Allahu alayhim minan nabiyyina was-siddiqina wash-shuhada was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Tukimalizia kwamba mahaba ni makubwa, na si kwa wao tu bali na kwetu sisi pia yatakiwa yapatikane mahaba kama hayo. Si kwa masahaba tu, hata tabiina pia walikuwa na mahaba makubwa kama hayo. Sayyidina Al-Hasan Al-Basri ambaye tumesema tutagusia habari zake fupi, ni mmoja katika tabi'in ambaye akija duniani Bwana Mtume Muhammad ashafariki, lakini alionana na masahaba ridwanullahi ta'ala alaihim ajma'in. Yeye mwenyewe akisema kwamba mimi niliwahi kuwaona 70, watu 70 katika masahaba wa Bwana Mtume Muhammad waliopigana vita vya Badri. 70 badriyin, si masahaba tu wa kawaida, hao ni 70 katika ahlul Badri. Wengine wengi ambao alionana nao siulize. Ni kijana ambaye alipata bahati ya kuonana na baadhi ya wake za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, ummahatul mu'minin. Mamake alimchukua akampeleka katika nyumba ya Ummu Salama, akamuomba Ummu Salama atabaruku na kifua chake, yani amweke katika kifua chake amnyonyeshe apate baraka za mama wa waumini, mtu ambaye ngozi yake iligusana na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Huyu habari zake ni kubwa, ni ndefu, lakini asema lao mimi Hasan al-Basri ningelipatiwa mfano wa jabali Uhudi dhahabu, la anfaqtu kulluha limaulidi Rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasahbihi wasallam. Lau nitapatiwa mfano wa jabali la Uhudi dhahabu, basi nitalitoa lote kwa ajili ya kusherehekea tu mazazi ya Bwana Mtume Muhammad, yale mahaba yangu makubwa nilionao kwa Bwana Muhammad, basi lile dhahabu lote hilo nitalitoa kwa ajili ya kusherehekea na kufurahikia mazazi ya Bwana Muhammad ibn Abdullah alayhi salatu wasalam. Tuondoke leo hapa ya kwamba almar'u ma'a man ahabba, mtu atafuliwa na yule anayempenda. Wewe wampenda nani katika maisha yako? Wapenda ufufuliwe na nani siku ya Kiyama? Habari zao ni kama hizi, tuwaigize katika nyondo zao, na sisi Mwenyezi Mungu ayapande mahaba ya Bwana Mtume Muhammad na mahaba ya kumpenda yeye, tusione tusisikie katika dunia hii zaidi ya Mungu na mtume wake. Mwenyezi Mungu atakabalie yote hayo, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batila warzuqna ijtinaba. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wal afwa minkum wa as'ada Allahu awqatakum wa ila al-liqa.
وكلا نقص عليك من أنباء الرسل ما نثبت به فؤادك وجاءك في هذه الحق وموعظة وذكرى للمؤمنين.
Na yote tunayokusimulia katika habari za mitume ni ya kukupa nguvu moyo wako. Na katika haya imekujia haki na mawaidha na ukumbusho kwa waumini.
Sasa umewadia wakati wa kipindi Tuwaigize katika Nyendo Zao. Ungana nasi ili upate kufahamu mifano yao iliyo bora.